ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في سنته الشريفة: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. الحديث. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi ta'ala, katika khutba yetu ya leo itakuwa tunakumbushana sehemu ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa siku zote makini kuelekeza umma wake, kuwapa mafunzo ambayo ni ya kuwafaa fi dunya wal akhirah, kuwahimiza kujibidisha kufanya mambo ya khairi, na wakati huu huo akiwatahadharisha na yale ambayo ni ya kuwadhuru katika dunia yao na akhira yao. Na Mtume alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo mkubwa ya kuweza kusema maneno machache au kutoa ujumbe kupitia maneno machache ambayo yana maana mazito ndani yake. Na maneno haya yakiitwa jawami'ul kalim. Mtume alayhi salatu wassalam akifikisha ujumbe kwa ufupi na kwa hali ambayo ni ya uwazi kabisa. Hadithi yetu ya leo au kumbusho letu la leo, Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza kufanya mambo matatu. Mambo haya matatu au hatua hizi tatu Muislamu akiyatumia, basi biidhnillahi ta'ala atakuwa na mafanikio fi dunya wa fil akhirah. Hadithi hii imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, na Imamu Muslim ameiweka kwenye sahihi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhusia na kusema, ihris ala ma yanfa'uk, ya kuwa ewe mwanadamu, ewe Muislamu, siku zote kuwa makini kufanya mambo ambayo yatakufaa Yako na akhira yako. Ihris ala ma yanfa'uk, kuwa makini kwa kufanya mambo ambayo yatakufaa, kwa sababu maisha ni mafupi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta katika huu ulimwengu, akatupatia maisha mafupi mno, hasa katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Our lifespan on this world is too short. Wakati wetu, muhula wetu wa kuishi katika hii dunia ni muda mfupi mno. Muislamu hana wakati wa kupoteza wakati wake. Muislamu hana nafasi ya kuchezea nafasi au time aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa makini siku zote kujishughulisha, kujihusisha kufanya mambo ambayo yatakufaa wewe katika dunia yako. Hii ni kumaanisha, ndugu zangu, wakati wowote Muislamu anapokuwa anajihusisha na jambo lolote, ni lazima ajiulize, jambo hili mimi nalifaidisha vipi? Napata faida gani napotumia dakika zangu 5, 10, 30, 90? Unapokuwa umeketi sehemu, wewe watumia muda wako kufanya jambo fulani, kusikiliza jambo fulani, kutazama jambo fulani. Unapotumia gadget tofauti tofauti alizotupatia Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni simu yako, televisheni yako, kompyuta yako, laptop yako, jiulize wewe kama Muislamu, hal antafi'u min hadha shay'i au la? Je, mimi nafaidika na muda huu? Nafaidika na jambo hili ambalo kwamba nalitazama, nalisikiza, najishughulisha nalo? Kwa sababu wasia wa Mtume wako sallallahu alayhi wasallam ni ihris ala ma yanfa'uka, jishughulishe na lile ambalo kwamba la kukufaa wewe, imma fi dunyak au fi ukhrak, imma ni katika dunia yako au ni katika akhira yako. Wa a'zamu ma yanfa'u al-insan fi hadhihi ad-dunya wa fi al-akhirah tauhid Allah tabaraka wa ta'ala, na jambo ambalo kwamba lina manufaa zaidi kwetu, imma ni katika hii dunia au ni akhira, ni kuielewa tauhid na kusimamisha tauhid katika maisha yetu, kwa sababu pasina na tauhid hamna Uislamu. Pasina na tauhid amali zetu hazitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kukosekana kwa tauhid ni sababu ya mtu kupata green light ya kuelekea katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ndio maana siku zote Muislamu lazima ajibidishe kuelewa tauhid ni nini na kuhakikisha tauhid katika maisha yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya kuwa yeyote ambaye atakosa tauhid, na ni kumaanisha ikiwa mtu atakuwa hana tauhid, bila shaka atakuwa yupo ndani ya ashirku billahi tabaraka wa taala, itakuwa yupo ndani ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amechukua ahadi kwa kusema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Mtu yeyote ambaye hana tauhid katika maisha yake, amejikuta katika shimo la shirk kwa njia moja au nyingine, basi Allah anasema ya kuwa janna ni haramu kwa mtu kama huyo, na atakaa katika moto wa jahannam milele na milele. Lakini Muislamu ambaye Allah atamjalia kuwa ni muwahhid, Allah atamjalia huyu Muislamu kumwelewa Mola wake, kumwelewa Muumba wake, akajibidisha kujizatiti katika tauhid, kujiweka mbali na shirk, basi huyu hata kama atakuwa amefanya baadhi ya madhambi, atakuwa amefariki bila ya tauba, maadamu ana tauhid, mwisho wake itakuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah muqinan min qalbi nafa'atuhu yawman min dahrihi, yoyote ambaye atasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas na kiukweli na akazikamilisha masharti ya la ilaha illa Allah, Mtume asema siku moja hii la ilaha illa Allah itakuja kumfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema hatakaa motoni milele, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, hatakaa Katika moto wa Jahannam milele, mtu ambaye ana chembe chembe ya imani katika moyo wake. Kwa hivyo tunapoiweka wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk, katika vitendo, basi kubwa zaidi, muhimu zaidi, ambayo itakuwa na faida zaidi kwako wewe Muislamu ni wewe kuhakikisha tauhid katika maisha yako na kuhakikisha ya kuwa unaelewa tauhid ni nini, ukajibidisha kuihakikisha na ukajibidisha kuelewa shirki ni nini, ukajiweka mbali nalo iwezekanavyo. Jambo lingine ambalo kwamba ni min anfa'i al-umuri lil-insan ittiba'u sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni Muislamu kujibidisha kuielewa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na akajibidisha kuifuata sunna yake alayhi salatu wassalam, kwa sababu bila kuelewa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa ni vigumu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuabudiwa. Allah asema, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yeyote ambaye atamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wataka kufaulu fi dunya wa fi akhirah, jibidishe kumwelewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzielewa sunna zake, kuelewa mafundisho yake, ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukajibidisha wewe kufanya ibada zako kama alivyofanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk, kuwa makini siku zote kufanya lile ambalo kwamba litakufaa fi dunya wa fi akhirah. Min anfa'i al-umuri lil-insani fi dunya wa fi al-akhirah hadhihi salawatu al-khamsa, katika mambo ambayo yana manufaa zaidi katika Uislamu au kwa maisha ya Muislamu ni swala hizi tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku nazo. Alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kikao pamoja na masahaba wake, akaja huyu bwana ambaye alikuwa ni mgeni, anakuja kumuuliza swali Mtume alaihi salatu wassalam. Hii ilikuwa ni moja katika njia ambazo masahaba walikuwa wana exploit, wanaisubiria kwa hamu na ghamu, wanasubiri mgeni aje aulize jambo atakalouliza Mtume atakapojibu, itakuwa ni faida kwa wao na umma kwa ujumla. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah awsini wa aujiz. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Mtume amekaa pamoja na masahaba wake, akasema, ewe Mtume wa Allah, allimni wa aujiz, nifundishe jambo katika Uislamu, and be brief, nifundishe jambo katika Uislamu kwa maneno machache ambayo nitaweza kuyaelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mtume alimwambia alayhi salatu wassalam, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'in. Mtume akamwambia utakaposimama kwenye swala yako, Allah atakapokujalia kusimama mbele yake kwa swala, basi swali swala ya mtu ambaye tayari ameiaga dunia, ameweka dunia nyuma ya mgongo wake na ameweka Allah mbele yake, azungumza na Allah. Hii ndio maana ya kwanza ulama wametoa. Maana ya pili ni kuwa swali ni kana kwamba waswali swala yako ya mwisho. Fursa yako ya mwisho ya kusimama mbele ya Allah ni wakati huo ambapo wewe wasema Allahu Akbar, fasalli salata muwaddi'in. Mtume asema swali swala ya mtu ambaye baada ya swala hii unayoswali hautaswali tena. Ni khushu aina gani ambayo Muislamu atakuwa nayo ikiwa yeye ameweza kuwa na hiyo conscious ya kuwa labda hii ikawa ndio swala yangu ya mwisho. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni kuonyesha ya kuwa Muislamu anafaa kuipatia swala zake, kuzipatia swala zake umuhimu mkubwa, kuziswali kwa wakati, kukamilisha masharti yake na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ndio ibada muhimu yenye kukufaa zaidi baada ya tauhidi ya Akayapatia umuhimu yale ambayo Mtume ameyapatia umuhimu, utapata thawabu zaidi, utafaidika zaidi na wakati wako. Wakati wa Jumaa kama hii, wakati ambapo khutba inaendelea, ni mambo gani ambayo Muislamu anafaa kuyapatia kipaumbele? Je, ni simu yake? Ni Qur'an? Ni kuzungumza na wenzake? Bali jambo ambalo kwamba itakupatia thawabu zaidi, bali ni lazima ulifanya wakati wa khutba, ni Muislamu kuwa attentive na kusikiza khutba, imma lugha ile anaielewa au haelewi, imma khatibu anambamba au anaboo. Wewe nako mtume wako amekuamrisha ya kuwa wakati huo ni wakati wa kuwa makini na kusikiza qala Allah, qala Rasulullah. Muislamu kuelewa priorities, wakati gani mimi nafaa kufanya jambo fulani, baina wakati ambapo adhana yaadhiniwa, ibada bora wakati huo ambayo itakupatia faida zaidi ni wewe kuweza kukariri kama muadhini anavyofanya, Allahu akbar, Allahu akbar, ukarudia baada ya adhana, baada ya muadhin na baada ya adhana ukasoma dua ya baada ya adhana. Wakati huo, hiyo ndio ibada bora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia ihris ala ma yanfa'uk, kuwa makini na yale ambayo yatakufaa. Mafhumu mukhalafa ni kumaanisha ya kuwa ihdhar ma yadhuruk, jiepushe na yale ambayo ni ya kudhuru, jiepushe na yale ambayo hayakufai katika maisha yako. Imma tuweze kujitathmini, kujitazama, hasa tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mambo yapi katika maisha yangu ambayo nayafanya hayanifaidishi, wacha kunifaidisha, bali yananidhuru kwa njia moja au nyingine. Ima ni njia za kupata mapato yetu, njia za kupata riziki yetu, ni njia ambayo kuna question mark, ama ni relationships ambazo kwamba tuko nazo, ama ni uraibu tofauti tofauti ambazo tunayafanya. Lazima Muislamu ajitazame na aangalie ni mambo gani ambayo yapo katika maisha yangu na ni ya kunidhuru mimi, uweze kujiweka mbali nayo, kwa sababu wasia wa Mtume wako sallallahu alaihi wasallam ni ihris ala ma yanfa'uk. Iwe ni uraibu wa kutumia madawa tofauti tofauti, uhusiano kati ya mke na mume, au ni riziki ambayo tunapata, au ni kutokuwa makini na ibada zetu. Tazama maisha yako na uweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati ambapo kwamba tutatoka katika hii dunia, tutaiacha na kuelekea akhira, hatujui ni leo, kesho au kesho kutwa, yajulikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mtu ambaye ni mwerevu zaidi miongoni mwetu ni yule ambaye atakuwa makini na maandalizi yake ya akhira. Ndio maana Mtume asema ihris ala ma yanfa'uk, kisha akasema alayhi salatu wassalam, wasta'in billah. Na biidhnillahi ta'ala sehemu hii ya hadithi ndipo tutakayozungumzia katika khutba ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala akubali ibada zetu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa lillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم احرص على ما ينفعك واستعن بالله. Mtume asema alayhi salatu wassalam, kuwa makini kuweza kupata yale ambayo ni ya kufaa. Lakini Muislamu anapojituma, anapojibidisha katika ibada zake, anapojibidisha katika kutafuta riziki yake ya kila leo, anajua na kutambua ya kuwa wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa kuwa ni kiumbe dhaifu mno, la hawla lahu wala quwwa, hana nguvu wala uwezo ya kufanikisha yale ambayo anatarajia kuyafanikisha maishani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia watawakkal ala al-aziz ar-rahim, Sababu ni mangapi ambayo tunayatarajia maishani, ni mangapi ambayo tunayatamani maishani, hayawezi yakafanikika mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atoe ruhusa. Ndio maana Muislamu siku zote istain billah, tukisimama mbele ya Allah kwa sala tuombe Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe peke yake kwa kuabudu na tunatafuta msaada kutoka kwako. Ni kumaanisha bila ya usaidizi wa Allah hatuwezi tukamwabudu Allah kisawasawa. Ndio maana mwadhini anapotuita msikitini akisema hayya ala alfalah, njooni kuswali, njooni kwenye swala, tunakiri na kusema la haula wala quwwata illa billah. Hatuna hila wala nguvu ya kuweza kuitikia muadhini na kuelekea msikitini isipokuwa kupitia uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi wengi ambao ni majirani wa msikiti, wanaishi karibu na msikiti, ni wazima na nguvu zao na afya zao, na kila leo wanasikia adhana mara tano kwa siku na wasikanyage msikitini. Hata hidayah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, laula Allah mahtadaina, lau si kama tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatungelikuwa waumini, hatungelikuwa tumekusanyika hapa leo kujibu amri ya Allah, idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillah. Tupo hapa kwa sababu ya neema na tawfiq na zawadi tuliyotunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi alhamdu ala ni'mati al-islam wal iman. Shukrani zote za dhati ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayetutunuku zawadi hii ya Uislamu na imani. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba Muislamu analifanya lazima aweke tegemeo lake kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ibada, hata dhikri hatuwezi tukafanikisha isipokuwa kupitia usaidizi wake Allah. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufunza kusema kila baada ya sala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, nakuomba unisaidie mimi kuweza kukudhukuru na kukuabudu kama unavyotaka kuabudiwa na kukushukuru ya Allah kama unavyotaka kushukuriwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ili tuweze kufanikisha yale tunayotarajia maishani, lazima siku zote Muislamu amkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja katika njia bora za kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ni Muislamu kujifunza Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapokuwa na moyo wa kufanya jambo fulani, basi lianze bila kuchelewesha, lifanye bila kuogopa, huku ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wala ta'jiz, na wala usishindwe kuendelea. Al-ajiz ni kuwa mtu ana kila sababu ya kufanikisha jambo fulani, lakini tu ni mvivu, lakini tu hana ile moyo wa kufanya anayotaka kufanya. Mtume anasema wala ta'jaz, jibidishe, jitume, fanya mambo ya khairi, usilaze damu, toka nje, tafuta riziki yako ya halali, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Haya au hizi ni hatua tatu ambazo kwamba Muislamu atakiwa kuwa nazo siku zote. Wewe kuwa tayari kujituma kufanya mambo ya kheri, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usiingiwe na uvivu au kulaza damu au kufanya mambo ambayo kwamba yatakudistract kutokamana na goal yako na objectives zako. Ni wangapi miongoni mwetu ndugu zangu ambao wana moyo wa kuhifadhi Qur'an au kuhifadhi juzu moja au sura moja katika Qur'an, lakini wao kila leo wanasema insha Allah Ramadhani ikifika nitahifadhi juzu amma, ikifika Ramadhani nitasoma tafsiri ya juzu Tabaraka. Ramadhani inakuja atasema nitafanya siku ya baada ya Ramadhani, itapita insha Allah next year. Inakuwa mtu yeye siku zote ni ana procrastinate, anachelewesha na kuchelewesha na kuchelewesha. Ni wangapi miongoni mwetu walianza different courses? Mtu alianza kusomea jambo fulani la khairi, lakini kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kasal, kwa sababu ya marafiki wabaya, akawacha lile jambo la khairi ambalo alikuwa akifanya. Leo anajutia, akasema 2 years back nilianza kitu fulani, lao ningeliendelea ningelikuwa nimefika mbali. Ni wakati wa majuto, na wanaposema majuto ni mjukuu. Ni wangapi miongoni mwetu Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia mlango ya khairi, labda wakaanza biashara fulani, wakaanza project fulani, lakini kwa sababu ya kutofuata wasia wa Allah, ihris ala ma yanfa'uk, wakajikuta leo wanajutia vitendo vyao. Kwa hivyo Muislamu, wasia hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk, siku zote kuwa makini kufanya mambo ambayo ni ya kukufaa, usijishughulishe na jambo ambalo kwamba la tanfa'uka fi dunya wala fi akhirah. Ndugu yangu kijana wa Kiislamu, wewe unapokaa usiku masaa mengi tu, masaa mawili matatu manne, watazama simu yako, watazama timu fulani na timu fulani, unatazama mechi ya mpira. Je, dakika 90 hizo au 180 ni za kukufaa au za kukudhuru? Ima ni ya kukufaa au ni ya kukudhuru, au haikufai wala haikudhuru. Ikiwa haikufai wala haikudhuru au ni ya kudhuru, basi wewe umepoteza wakati wako na utaulizwa mbele ya Allah kuhusiana na wakati huu Allah amekupa na umeipoteza bila wewe kufaidika nayo. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuambia siku ya Kiyama, Muislamu yoyote ambaye atakaa kikao chochote na asimtaje Allah, yani asifanye jambo la kumpatia thawabu yoyote, isipokuwa ataijutia wakati huo, ataijutia muda hiyo ambayo ameipoteza. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini na wakati wetu, tufate wasia wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tujibidishe kufanya yale ambayo ya kutufaa na huku tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na pasina na kuchoka. Na ikiwa the result will be, ikiwa matokeo yatakuwa kinyume na ulivyotarajia, kwa sababu wakati mwingine kweli mtu anaweza akajituma, akajibidisha, akamtegemea Allah, akaomba dua, lakini mwishowe mambo yakawa kinyume na alivyotarajia, mwishowe asifanikiwe alivyotarajia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, usife moyo, wala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha, walakin qul qaddara Allah au qadara Allah wama shaa fa'al. Sema ya kuwa mimi nimejibidisha na hivi ndivyo Allah amepanga kwa hikma yake, ukaridhia mipango ya Allah na ukaendelea kujituma maishani. Muislamu ikiwa hali yake itakuwa ni hivi, anajibidisha, anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anaridhia mipango ya Allah.
على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وزد وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم على الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة أجمعين، وعنا منا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر.